Na virusi hivi vya korona. Amegusia swala la afya na amewahimiza sana wakazi wa kaunti tu wasikuwe na hofu kama kuna jambo lolote kuhusiana na afya ambalo litawakumba. Vile vile amegusia kwamba maabara zaidi yataongezwa, vituo vya karantini hivi sasa vipo katika kaunti zote, na vile vile pia waendeshaji bodaboda wamepewa vibarakoa ili kujiepusha na maambukizi haya ya virusi vya COVID-19. Basi mtazamaji, kwa taarifa zaidi utaipata hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Lakini kwa sasa tuelekee Kibra ambako wakfu wa Shofco huko Kibra umeanzisha mradi wa kusambaza maji safi kwa wakazi ili kudumisha usafi wakati huu wa jinamizi la virusi vya korona. Vituo vya usambazaji maji hayo vipo katika maeneo ya Makina, Olympic na Katakwera. Kennedy Odede ni mwanzilishi wa wakfu huo.
Tunaomba mkuje munawe kwanza.
Kuja ndio unawe. Usisema tu umetoka mama, kuja pia unawe.
Ni kunawa.
Tunaomba songeni nyuma kwanza. Songeni nyuma ndani ya box ndio tunadili nayo.
Ndio tupatie guidance kwamba lazima tupigane na ile janga.
So what Shofco did was that before all this thing came public, we had borehole treated water that we test the water, we ensure it's clean. They do everyday testing. We have tanks, 100,000 liter, one there, you see that tank? Another one there. We have like 3 major tanks in Kibera, which is 300,000 liters of water. So what do you do with it? So we have 24 kiosks where people can go to take water now. And then the same water now we are using to supply in the household, using motorcycle, using water truck to supply around for free. Because at this time, we have to take care of each other. We only sell water for 2 shillings, but now we make it for free. That's how I think we need water. And for those who don't have these tanks like Shofco here, I advise people to supply clean water into the informal settlement. You can't tell me to wash my hand and yet I don't have clean water.
Na basi mtazamaji, kufuatia amri ya wakuu wa usalama mjini Nakuru ya watu kutokongamana.